Wewe ni daktari wa aina gani? Anakuuliza tena wewe ni daktari wa aina gani? Wewe ni kama hata mmeshalala na huyo mama.
Vile mzee,
Wewe hata ni kama sijui nini. Ni nini mbaya na wewe?
unajua kuna mahali unakosa heshima.
Wewe ni kama hata umeshakuwa na kitu na yeye kwa sababu husikizi kama mzee. Wewe unasema uko mzee na daktari.
Wewe unajiita daktari, si ndio? Unakuja kunikosanisha mimi na mzee wangu. Umesikia sisi ni wagonjwa? We are not sick.
Mimi sijakuja hapa kuwakosa kanisa.
Acha nikuambie hivyo. Sisi si wagonjwa, hakuna ugonjwa tuko nayo.
Umesikia?
Sawa, ananitosheleza vizuri, tuko sawa, kila kitu tuko sambamba.
Unajua
Unaona?
sasa mambo ya kutokelezea kujitiana na wewe imetokea wapi?
Hapana, si unakuja hapa daktari, sijui daktari, daktari wa mapenzi.
Imetokea wapi?
Mapenzi yetu iko sawa.
Imetokea wapi? Nani amekwambia nimekuja mama ya mapenzi?
Hebu wachana, wachana. Mimi nakwambia wachana na maisha yetu kabisa, wachana nayo.
Mimi sijakuja hizo ya mapenzi.
Mimi I don't want to know we ni daktari wa mapenzi, we ni daktari wa nini. Mi sitaki kujua.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So mzee, unataka nikujue?
Vita tumeenda.
Unataka nikujue?
Vita tumeenda. Tumeona mambo. Na si kama wewe umeona mambo. Najua unijui my friend.
Anyway, Mzee Onyango tafadhali kidogo. Najua uko na hasira mingi sasa hivi. Na unayemchezea hapa si ndugu ya bibi yako ama bibi wako wa kwanza, wala si mtu wenye ama si mtu mwenye ako kwa familia.
Wa, mbona mwambie?
Huyu anaitwa hey, mzee
Anacheza na nani? Unajua anijui.
eh? Mzee, si tulikuwa tunazungumza eh?
Eh? Eh? Wewe unajua kweli?
Director.
So unataka nikufahamu, unataka nikujue?
Unachezea nani? Eh?
Mzee, tafadhali naomba tuzungumze kidogo tafadhali.
Mzee,
Tuache hasira.
Wachana na nyumba yangu.
kaa chini kwanza mzee. Jana na kubwa mingi, kaa chini. Sogea.
Nini mbaya?
Kaa chini. Mzee, nikuelezee kitu moja. Kwa hakika mimi si ndugu ya mke wako. Na mimi vile unaniona hapa, vile huyo kijana wangu alikuwa anakuelezea, lakini wewe umeamka juu, unataka kuleta juu. Mimi naitwa Daktari Mukali.
Mwambie kazi yako ndo at least mkifahamiana asije akakulaumu baadaye.
Na mimi huwa
Acha nisonge kidogo muelekeze.
kuna nguvu ambazo niko nazo nimepatiwa na Mwenyezi Mungu.
Eh.
Huwa nasaidia watu. So bibi yako mimi nimekuja kumsaidia, na amekuwa akiangalia video za huyo Brighton mwenye unamfahamu hapa. Vile alikuwa ameangalia, wameongea na wamezungumza na Brighton, na imebidi mimi niingilie kati kusaidia haya mambo. Vile Brighton amekuja kumchukua huko, nimemwambia huyo vile napatana na huyo mzee, sitaki kumwambia direct kama mimi ni daktari na mimi nasaidia watu. Nataka kumwambia mimi ni ndugu wake, bibi yake huyo Atieno. So nilikuwa nataka kujua vile una react, vile unachukulia haya maneno, na actually nimejua vile unaichukulia, lakini nikwambie mimi sio ndugu ake Atieno. Tunaelewana? Mbona unaniangalia na macho kali hivi?
Na shida ulikuwa unakuja kufanya nini?
Mbona unaniangalia na macho kali hivi?
Ulikuwa unakuja kufanya nini?
Vile nimekuja hapa, mimi nimekuja hapa kusaidia. Na nimekuja kusaidia Atieno.
Unasikia sisi tunataka usaidizi ama yeye ndio alikuwa anataka.
Na mimi sijakuja kwako kukusaidia. Na ikifika hadi kukusaidia mimi nitakusaidia.
Lakini mimi sijaitisha usaidizi wako.
Unasikia? Liz, unasikia?
Sijaitisha usaidizi.
Hujaitisha usaidizi wangu, lakini kuna mwenye ameitisha usaidizi wangu. Na huu usaidizi wangu mimi nitampa. Nyinyi wawili hamwezi kosa ama hamwezi nifanyia kitu yoyote nikose kumpatia huu usaidizi.
Wewe sijui unaongea nini? Wewe sijui unaongea nini?
Haya maneno ambayo sikiza mzee, haya mambo ambayo umesikia nikiongea, haya ndio mambo ambayo mimi namaanisha. Na nimekuja kusaidia. Na sijakuja kutenganisha familia yoyote.
Lakini nimekuja kuleta upendo kwa hii familia na nimekuja kurudisha amani kwa hii familia. Tunaelewana mzee?
Umesema uko daktari wewe. Na sijui ni daktari wa aina gani, sijui ni miti shamba hii inaitwa miti au ni daktari sijua nini.
Maana daktari wa mapenzi.
Wewe uko daktari wa aina gani?
So mzee,
No, wewe uko daktari wa aina gani?
ndio mimi nakuelezea, si ukuwe mpole.
Kama ni kusaidia.
Mimi nakuanga daktari na si yule daktari ambao nyinyi wenyewe mnafahamu ama mnajua. Hii ni kibali, mimi ni kama kwanza nikikwambia mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Nimepatiwa nguvu na Mwenyezi Mungu. Sijapatiwa zile nguvu za kulaghai watu vile mnajua waganga wanafanya, wale wajai wanafanya.
Sasa unataka aje? Ah.
Nisikize msichana.
Sasa
Najua unaweza ongea hivi. Mzee, nikikasirika hata hii mdomo yako itaiweka ukiwa kimya, hata utajaribu kuongea neno moja ushindwe kuongea. Na huyu mwenye unaita hapa ni mpenzi wako, utaamini kitu ambacho Mungu atanipa uwezo wa kumfanyia sasa hivi. So mimi nimekuja hapa kuelezea, sijui ni daktari wa aina gani, mitishamba, daktari. Nimekuja kuelezea mzee, mimi ni daktari na nimeletwa hapa na Atieno, nikuje nimsaidie. Na ukitaka kuamini vile Brighton alikuwa anakuelezea hapa ukamkatiza maneno yake, huwa kuingia kwa channel ya Brighton, utaona watu wengi ambao mimi nimesaidia. Na nimewasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio vile wewe unafikiria.
Mwenyezi Mungu ndio anakuja kupeleka watu midomo namna hii.
ndio hiyo sasa.
So
Mwenyezi Mungu huyo unasema una Mwenyezi Mungu wako ndio midomo namna hiyo.
Atafanya ufanye watu midomo ziangalie.
Hiyo ndio kusaidia na unasaidia.
mzee, najua ni vile hujanijua na hujanielewa vile mimi nasaidia watu.
Na kama anatumika na Mwenyezi Mungu mwenyewe, hata ukimwangalia
Hebu acha nikuulize swali moja. Atieno sijui ni your sister, sijui nini unasema. Amekwambia ukuje sijui wewe na yeye ni daktari. Shida yake ni nini kwetu?
angemsaidia yeye. Angemsaidia yeye. Ehe.
Shida yake ya huyu your sister ni nini kwetu? Yeah, na wewe sasa unaingilia wapi kama uko daktari?
Okay.
Na ni Mungu gani huyu anapeleka watu midomo namna hii na anakuwa ni Mungu? Huyo ni Mungu wa kawaida kweli?
Wacha nikwambie mzee kitu moja. Wewe mwenyewe unafahamu Atieno ni nani kwako, na Atieno vile alikuwa amesafiri kutoka Kenya akaenda nje ya Kenya. Najua ni yapi ambao yeye mwenyewe amekufanyia.
Sikiza kitu moja my friend. Na sijui kama hebu kidogo ni ukatize.
Na
Daktari, unajiita daktari, sijui ni daktari wa wapi nataka kujua. Sikiza kitu moja. Sikiza. Hiyo yote unaongea ukirudia ukirudia ukirudia. Atieno tulikuwa na yeye huko. Hata before aende huko tulikuwa na yeye hapa. Tukaenda na yeye pia, tukakaa huko, mimi nikarudi. Ameshindwa na kukaa huko sasa, amekuja kuleta maneno mengine kizaazaa hapa. Mimi hata niletea kizaazaa. Na kama angekuwa mtu mzima, angekuja na upole. Kama angekuwa mtu mzima, hata hiyo akili yake, kama angekuwa mtu mzima, angekuja na upole, kwa sababu anajua kitu ya kwanza hajapatana na bwana yake zaidi ya miaka. Zaidi ya miaka. Hajapatana na mzee. Mwenyewe anajua hajapatana na mzee. Na amekuja, ule mzee alimuacha huko, amemkuta, amemtengenezea mali. Mimi namwambia sina shida, tamwachia kila kitu, lakini alipa hasara yangu. Mimi sio watchman, mimi sio mtu yake ya mkono, na sijui nini.
Hata sijui mbona unamuelezea sana.
Sasa wewe ndio mwambie, sitaki maneno mingi, hata kama uko ndugu yake, kama uko daktari, mambo yake sitaki.
vile mzee nimekwambia,
Kama angelikuwa na shida, angekuja polepole aniambie mimi nimekuja, tukae chini tujadiliane. Lakini sasa inaonekana pale tumefika, we daktari, unijui vile tumeenda,
so mzee unataka nikujue?
Unataka nikujue?
Vita tumeenda, tumeona mambo. Na si kama umeona mambo. Hata uko daktari namna hiyo, sijui kama umeona mambo wewe.
Mzee, mambo ambayo mambo hata mimi nimeona mambo mzee.
Hujaona mambo wewe. Hapana, hujaona.
Nimeona. Najua, wacha nikwambie kitu moja mzee.
Hujaona mambo. Hujaona kanga akiwa na manyoya? Kama hana manyoya, umeshaona kanga bila manyoya?
Huyo mzee, ona, huyo amekuja kutuharibia.
Ukicheza utaona kanga bila manyoya.
Hii ndio nataka kuona.
Wewe wacha kutuharibia.
Na niko tayari kuyaona kanga
Wewe hapana.
Wewe umekuja kutuharibia
ku.
Wewe emba, enda stori zako.
nafasi hata.
Sisi hatutaki maneno mingi na wewe. Vile umekuja hatutaki usaidizi wako na hiyo midomo yako peleka kule utapeleka.
Na najua mimi sijakwambia mimi nataka kukusaidia wewe.
Huyo mama sijawahi, hebu kidogo.
Sasa kama unataka kumsaidia, mbona ukuje si unamwambia huyu pia kama mbona useme hautaki kutusaidia na hapa uko hapo unatuongelesha?
Hebu kitu kimoja, anakuja kutusaidia.
Najua nimekuja kwa kitu moja tu.
Huyo mama sijawahi kumpiga. Huyo mama alitoka kule alitoka, hakuambia mtu, hakutuambia anakuja, anakuja tu ndio akute vile atakuta, sijui alikuwa. Sasa hatutaki usaidizi wako. Na please hatutaki usaidizi wako. Na Mungu wako enda umsaidie.
Yeye ndiye ako na shida, si hatuna shida.
Yeye ndio ako na shida, si hatuna shida. Na nimekwambia mimi hakuna kitu niko naye yake siwezi kumpatia. Lakini hasara yangu anirudishie. Hata yeye anajua.
Najua hii hasara ambayo wewe mwenyewe unaizungumzia hapa sasa hivi.
And that is all.
Mzee, si wacha kwanza mimi nizungumze.
Hapana.
Ama wewe nikuachie zungumze, mimi nikupatie attention yangu ya kukusikiza wewe. Mimi nikitaka kuongea, wewe hutaki kunisikiza.
Hasara yangu itafanywaje? Vitu zake nitampatia. Alafu mimi nitoke niende, si ndio? Hasara yangu nayo itafanywaje?
So, ni hasara gani ambayo amekupa ama amekusababishia?
Niambie. Sasa vile nasema hizi ni vitu zake, mimi sijamkataza. Hiyo miaka yote atanilipa kuwa kama watchman. Hiyo miaka yote atalipa kuwa mimi kama mtu ya mkono. Hiyo miaka yote atalipa kuwa mimi kama supervisor. Hiyo miaka yote atalipa mimi kuwa kama nyapara. Hiyo ni mambo yote atalipa, na hiyo nimehesabu. Na yeye ako na hiyo hesabu. Na akitaka nimuoneshe tena, nimwambie tena, naweza kumwambia.
So,
Akinipatia hizo vitu, akinipatia hizo, akinilipa mimi achukue kila kitu yake.
nikuulize. So, hii gharama ambayo wewe mwenyewe unaizungumzia, najua mimi sitaweza kuifahamu.
Kwani kazi yangu ilikuwa mtu ya mkono nitoka huko anitumie pesa nijenge tu na tena akikuja niende.
So, we hii vyote amekutumia ujenge ununue nini umfanyie hii na hii.
Nimeshafanya kila kitu, hata wewe unaona nimeshafanya. Hata hiyo shamba nilinunua ikakuja Kenya nikakuta maneno imegeuka kabisa, nikakuta maneno imegeuka, vitu zimeenda juu. Ile kitu amekuta na nitampatia, lakini hasara yangu arudishe.
Lakini sasa nikukuulize kidogo tu mzee, nikuulize.
Endeni mkaongee na yeye arudishe. Hapana, sitaki kusikia na sijui kwa nini tunaongea sana na sitaki usaidizi wako.
Najua wewe ni kama mzee mwenzangu,
Hapana, mimi si mzee mwenzako. Umesema wewe ni daktari, wewe sio mzee mwenzangu, wewe ni daktari. Sasa anipatie hasara yangu basi.
hata kuwa nisikize mzee, hata kuwa kama mimi daktari,
Tena. Yes.
mimi ni mzee mwenzako na nimekuja hapa kuzungumza.
Yes. Siwezi kuchoka bure hiyo miaka yote.
So hii miaka yote wewe unataka kulipa kiasi ya pesa ngapi?
Hapana, hata yeye anajua.
Mimi nataka kujua hapa.
Hapana, yeye anajua.
Mimi ndio nimekuuliza, mimi ndio nimekuuliza.
Yes. Na hii hawezi kuwa
Lakini si mambo huwezi muongelea mwenyewe hayuko hapa.
siwezi kumuongelea kama hayuko hapa.
Hapa tunafanya sasa, unamuongelea wewe unataka kujua gharama na yeye mwenyewe hayuko.
No. Wewe unataka kuja na yeye mwenyewe hayuko na anajua.
Wewe unajua gharama ya nini?
Wewe hujui? Wewe hujui?
Acha nikwambie kitu moja mzee.
Si maneno ya kitu moja, gharama iko.
Na mimi nimekuja kwa uzuri.
Yes.
Hii ubamba unataka kunionyesha.
Mwambie iko gharama.
Nisikize kwanza, nisikize.
Achukue vitu zake.
Si we mwenyewe unasema yeye mwenyewe anajua hii gharama.
Anajua. Anajua.
Na mimi nimekuja hapa kukuongeleza.
Yes.
Na kuna kitu ambacho nimekuuliza.
Yeah.
Mbona hutaki kusema hii gharama ilikuwa ni gharama ya pesa ngapi? Wewe mwenyewe unaitaka. Mimi na wewe tujue vile tunafanya mambo.
Kwani hakukuambia hiyo mambo?
Mimi nimekuja hapa nimekuambia,
No, wewe hakuwa.
Si yeye ndiye anataka maombi. Sisi hatutaki maombi.
Si ndio nataka maombi.
yeye hajaniambia kuna gharama ambayo wewe mwenyewe unataka kumu.
Sasa yeye ndio mwenye haja, yeye anafaa kuambia.
Na mimi nimekuja vile nimeingilia mambo kati kumsaidia, ameniambia kuna mambo ambayo mlikuwa mnapanga na yeye mfanyie.
Yeah.
Project ambazo mlikuwa mnapanga na yeye hujatimiza vile mlikuwa mmeelewana.
Nimekwambia kinagaubaga. Hakuna mambo ya kuongelea mambo mingi, wacha akuje hapo, gharama yangu akinirudishia, mimi nifanye nini? Niende. Mimi sio mtu ya mkono, anitoe huko nikuje hapa nifanyie kazi alafu nimpatie tena niende. Hapana, anipatie gharama achukue.
Ndio maana nimekuuliza hii gharama ambayo wewe mwenyewe unahitaji ni kiasi ya gharama ngapi?
Yes. We ni kama nani?
Mimi nimekwambia ni daktari.
We uko na hiyo pesa? Uko na pesa, daktari wa aina gani? Angekuwa ameshakwambia mambo yote kwa sababu ni maneno nimemueleza.
Vile
Alikuja akaniletea vita kama mzee, kama mimi. Mzee kama mimi. Wewe unasema uko kama mzee kama mimi. Kwa nini ananiletea vita? Kama wewe ni mzee kama mimi, kwa nini ananiletea vita?
najua mzee, nisikize mzee mwenzangu.
Ananiletea vita kali sana, vita kali. Mimi nimeona mambo.
Najua sisi ni binadamu. Na ukuwa wewe mwenyewe jichukulie hii kiatu yake, wewe ulikuwa unamtumia pesa, fanya hivi, hivi na hivi na hivi. Wewe ukuje upate alifanya lakini hakufanya vile wewe ulikuwa unataka. Wewe mwenyewe utasikia vizuri?
Hata serikali inajua. Wacha yeye, wacha Tino your sister, that's nothing. Hata serikali inajua. Ikipatiana muradi, hiyo muradi iende ipitishe wakati wake. Hiyo muradi mpaka irudiwe na mpaka iongezwe, ile kitu itaongezwa. Tulikaa huko miaka hiyo yote. Yeye hata ako na miaka mingi zaidi kule kushinda mimi, kwa sababu kule si alikaa, si ni moja kule, nikarudi hapa. Yeye hakujua gharama ya maisha ya hapa, hakujua. Ndivyo naongea vile naongea, na yeye anajua. Nilimweleza gharama ya maisha, hakujua vile imeendelea hapa. Mimi tangu nirudi huko, hiyo miaka yote nimekaa hapa, hajui gharama ya maisha. Yeye atoke hapa karibu miaka 10 sasa kwa huko, tangu nimwache huko, hiyo miaka nimekaa hapa.